Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Ndugu Islam, kina dada hasa, tunafanya darasa hizi kwa kawaida, kama unavyojua, ilikuwa darasa zetu za siku ya Alhamisi ilikuwa ni zile zile ambazo zinatoka kwa Kizungu, tunakuja kuzizungumza siku ya Alhamisi kwa Kiswahili za kuonekana kwa Mungu. Lakini sasa darasa zile inshallah, kwa sababu tutakuwa na rekodi, basi kwa sasa kwanza tuta stop kwa upande wa Kiswahili, tutaangalia mambo mengine ambayo kwamba tunatarajia yataweza kukusaidieni nyinyi, hususan akina dada. Kwa hivyo leo nimefikiria tusome kitu gani? Nimeona tuangalie kitabu hichi, nitakuwa nakusomeni kutoka katika kitabu, ingawa sitasoma Kiarabu kwa sababu nitapoteza wakati. Nitakuwa na kwenda kwa mujibu wa kitabu kama mnavyokiona hapa, hichi cha ndugu yetu Sheikh kijana huyu, mashaallah, Mwenyezi Mungu mbarik, anaitwa Rashid bin Salim Busafi. Ni mtoto kidogo kushinda mimi, mimi mkubwa wake sana, lakini Mwenyezi Mungu kampa ilmu. Kitabu chake anakiita Irshadu Nisa ila Ahkami Dima, yani kuongoza wanawake katika mambo yenye kuhusiana na mambo ya damu, hedhi, nifasi na mengineyo. Kitabu kizuri kwa hakika. Kwa hivyo, na kwanza likiandika mwenyewe kama ni karatasi mbili tatu, ili zipate kuwasaidia kina mama, lakini tena baadaye akaona kila akiandika kalamu inakwenda tu mpaka imekuwa kitabu. Kwa hivyo nitakusomeeni, lakini sikusomeeni Kiarabu kwa neno kwa neno. Kila pahala tutakwenda katika madhumuni ya kile kitabu chenyewe tu, alichoandika kitu gani, ili tupate faida. Kwa hivyo shekhe ameanza na huko nyuma, kaanza mambo ambayo si muhimu sana. Tunaanza na hapa katika taarifu alhaidh, kuijuilisha definition ya hedhi. Hedhi ni kitu gani? Anasema kwamba hedhi kwanza ni damu. Damu inakuwa nyeusi kawaida yake, damu ya hedhi inakuwa nyeusi, inakuwa nzito, tofauti na ile damu ya kawaida ambayo kwamba ukijikata mtu anatoka damu yake inakuwa nyepesi mara nyingi. Hii inakuwa ni nzito. Na anasema haya kwa sababu wanawake wakati mwingine wanakuwa wanapatwa na mambo ya istihadha, ikawa hajui hata hajui kwamba yuko katika hedhi au hayupo, zile istihadha za maradhi za kuendelea zile tu, anakuwa anapata miezi mitatu, miezi mingapi katika damu, miezi na wengine kwa ndio maisha yao namna hivyo. Kwa hivyo inatakiwa mwanamke ajue kwanza damu ya hedhi, na masala ya hedhi muhimu kwa wanawake sana, lazima ajue kidika, yani kwa undani kabisa, kwa sababu ndio mambo ambayo kwamba yanaambatana na ibada zao. Ibada zao yanaambatana mambo ya hedhi, kujua hedhi na mambo mengine, mambo ya talaka, mambo ya nini, yote yanaambatana na hedhi. Kwa hivyo lazima wajue. Kuna wanawake hawajui. Kuna wanawake wanasali wana hedhi, hawajui kama damu ya hedhi, na kuna wengine wanaacha kusali wanafikiri damu ya hedhi kumbe si hedhi. Kwa hivyo lazima wanawake wafahamu mambo hayo vizuri kabisa. Kwa hivyo wanasema ni hivyo, damu nzito ambayo kwamba nyeusi na inakuwa na harufu. Taban damu yote na harufu, lakini harufu ile sio harufu ya kimaumbile, sio ile natural ya damu yote. Damu yake harufu yake inakuwa inanuka zaidi yani. Kwa sababu ni damu ambayo kwamba inatoka kusafisha arham zile matumbo yale. Inasafisha. Kwa hivyo inakuwa kwa maana ni chafu zaidi. Na damu hii sifa yake ni kwamba inatoka katika sehemu ya mbele ya mwanamke taban, na mtu huyu anatakiwa na kusomeni, lakini kwa kama kwambieni kwa maana tukusudia, Na mtu huyu au mwanamke huyu awe hana mimba. Kwa kauli sahihi, mwanamke ambaye kwamba ana mimba akitoka na damu, damu ile si hedhi, ingawa iko kauli nyingine, si kwamba hamna, lakini kauli ambayo kwamba imepatikana ushahidi kutoka kwa hadithi Mtume ni kwamba Mwenyezi Mungu hajajalia kwamba hedhi na mimba zikutane ziwe pamoja. Mwanamke akiwa na mimba anakuwa hana hedhi, hata kutoka damu inakuwa si hedhi, yani inakuwa ni maradhi tu. Mtoto kadhoofika kwenye tumbo ile, basi ndio damu inatoka, kwa sababu mtoto katika tumbo anakuwa kwa damu ya hedhi. Ile damu ambayo ilikuwa ni hedhi ndio anakuwa ndio chakula chake, anakuwa ile. Sasa akidhoofika mtoto inakuwa damu inatoka ile, lakini inakuwa si hedhi. Hal kadhalika damu hiyo iwe mtu huyo kwanza kishafikia umri wa balighe, mwanamke huyo, na hal kadhalika Awe hana mimba, halikadhalika awe hajafikia katika miaka ya kukata tamaa, sindul al-yas, miaka ya kukata tamaa. Miaka ya kukata tamaa ndakhtalifiana, lakini kwa kauli ambayo kwamba ina nguvu zaidi ni miaka 60. Mwanamke akifika miaka 60 kutoka damu tena inakuwa si damu tena, inakuwa si hedhi tena, samahani. Lakini ziko kauli wengine wamefanya 45, wakalofanya kama ni miaka 70 na kitu, wengine mpaka 90. Lakini kauli ambayo kama inafuatwa yenye nguvu ni kwamba mwanamke afike miaka 60, ndio kauli ya wengi. Halafu kuna kitu kingine hapa ambacho kwamba pia ni vyema kukijua kwamba hii wingi wa damu unaotoka kwa kipindi kizima kile, kipindi kizima cha hedhi kile, basi wingi wa damu yake yani kwa kiwango cha katikati ni gramu 250. Hichi ni kiwango cha katikati yani. Inawezekana mwanamke akazidi hapo kidogo, wanawake hako hadi moja, wengine akapungua kidogo. Nafahamu, lakini hii ndio damu ya kawaida. Iko imezidi sana kupita hapo, basi kuna kitu matatizo katika maumbile yake mwanamke. Halafu kuna kitu kingine ambacho kwamba hapa ni kwa ajili ya kujua tu, ambacho amekitaja Sheikh katika kitabu chake. Kuna watu wanadhania kwamba kuna mfungamano, kuna uhusiano baina ya kupata hedhi na baina ya mwezi, zile hatua za mwezi zinazokwenda. Mwezi kama ukifika hapa ndio apata hedhi wanawake. Lakini yeye hapa akaonyesha kwamba hedhi si sahihi, kwa sababu wanawake tofauti wanapata hedhi katika mwezi mzima ule, yani katika mwezi mzima huyu kapata hedhi leo, yule kapata kesho, yule kesho kutwa, yule mpaka mwezi mzima. Ingawa hiyo kauli hiyo kumbe ipo mpaka madaktari wakubwa wa Kijerumani. Hii ni fikra ipo kwa watu wa kawaida, lakini kumbe mpaka madaktari wakubwa wale wa nchi za kizungu wamesema hivyo. Nataka mnukuu mmoja hapa ambaye aliwapima wanawake 5828 akapata wengi katika hao basi walikuwa wanapata hedhi katika robo ya mwanzo ile ya mwezi, yani si katika mwezi mwandamo wala si katika mwezi mdande, ndio wanapata hedhi wengi wao. Lakini kama alivyosema kwamba hilo si kitu cha hakika, ni dhana tu za watu. Halafu kuna kitu kingine ambacho kwamba akatupa tanbihi sisi wanaume kwamba mwanamke anapokuwa katika hedhi anakuwa na infialati nafsia, yani anakuwa na emotion zaidi, au anakuwa mara moja kaghadhibika namna hivyo, wanawake hivyo. Kwa hivyo hapa ni wasia kwa wanaume kwamba katika zama hizi za hedhi mke wake mtu anapokuwa lazima ataamali naye vizuri na amchukulie, yani kitu kidogo pia nikamkera, kitu kidogo maghadhabu. Taban wanawake tofauti wanakuwa na tabia tofauti, lakini aghlabu yao wanakuwa ni hivyo kwamba inakuwa tabia zinageuka katika maumbile yake. Hilo ni jingine ambalo kwamba amelisimulia hapa shekhe. Halafu baada ya hapo kuna mambo kadhaa kadhaa pakayataja, lakini haya nayaruka si muhimu, ambayo kwamba yanasababisha mtu hedhi ya mwanamke kuongezeka au kupungua. Haya si muhimu sana, nayaruka. Sifa ya damu ya hedhi ni kama nilivyokuambia ni hivyo, ambapo pia wakaja kuitaja tena hapa sifa ya damu ya hedhi kama tulivyotaja kwamba inakuwa ni damu nzito nyeusi ambayo kwamba inakuwa na harufu. Halafu akataja majina ya hedhi. Haya pia si muhimu, kwamba hedhi majina mengi katika Kiarabu inaitwa, si muhimu vile vile, kwa hivyo inayaruka. Halafu akaja kutaja kuhusu mwaka au miaka ambayo kwamba kwa kawaida mwanamke anaanza kupata hedhi. Je, ni miaka mingapi? Hili lina khilafu kwa maulama. Yaani mwanamke anapata hedhi kuanzia miaka mingapi? Wengine wanasema kwamba kuanzia miaka 9, na hawa wamechukuliwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha akiwa na miaka 6 na akaja akaingia ndani akiwa na miaka 9. Kwa hivyo wanaona miaka 9 wao ndio miaka ambayo kama mtu anapata ukubwa mtoto. Mtoto mwanamke anaweza kupata hedhi kuanzia miaka 9. Lakini maulama wengine wanaona la, katika hili hakuna ushahidi wote, bali wanawake tofauti wanaweza wakapata ukubwa katika miaka tofauti kwa mujibu wa maumbile yao, kwa mujibu wa nchi wanazoishi, mazingira yao tofauti tofauti. Hakuna kitu kimoja kwamba atapata hedhi miaka mingapi. Hiyo ni kauli ya Imam Nuruddin Salmi, na katika zama hizi al-Imam Said Mabruk al-Qanubi hafidhahu Allah Ta'ala. Halafu jambo jingine hapa, hii ni muhimu sasa, anze ni kuzingatia, ni muhimu kwa nyinyi vile vile na muhimu sana.
Je, hedhi ina muda gani ambao kwamba ni mchache unahesabiwa kwamba hii ni hedhi? Leo mwanamke atapata damu katika muda huu, je, ni hedhi au si hedhi? Halafu na kwenda juu uende wingi wake mpaka mwisho muda gani? Lau kama ule kile kipindi atavuka itahesabiwa si hedhi. Je, muda gani? Hili ni muhimu sana. Kwa hakika ni jambo ambalo pia lina khilafu vile vile kwa maulama, wana kauli nyingi sana, lakini kauli ambayo kwamba ina nguvu ni kauli kwamba hedhi kwa uchache ni siku 3, ndio kwa uchache, na kwa wingi ni siku 10, kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallam ambayo kwamba kamepokea Imam Rabi' akisema kwamba qalu al-hayd 3 ayyam wa aktharuhu 10 ayyam, kwamba hedhi kwa uchache ni siku 3 na kwa wingi ni siku 10, haivuki hapo. Na Sheikh Al-Khalili katika kitabu chake amezungumza kwamba hii kumbe wana sayansi wa leo wamethibitisha kwamba damu ambayo kwamba inatoka chini ya siku 3 inakuwa si hedhi, sio ile damu ya hedhi. Kwa hivyo unakuta kwamba kuna muoano hapa baina ya nini, baina ya maneno ya Mtume sallam, baina na uvumbuzi wa kisasa wa kisayansi. Kwa hivyo kutegemea kauli hii ni bora kwamba kwa uchache hedhi iwe siku 3, kwa maana kwamba ikiwa mbili au moja si hedhi, na kwa wingi siku 10, kwa maana ikivuka siku 10 si hedhi tena, mwanamke atakoga atasali. Sasa basi hapa lakini wanaviona wanasema kwamba kuna kitu istithna, exception. Kuna isipokuwa. Isipokuwa vipi? Isipokuwa mwanamke ambaye kwamba yeye imekuwa ndo kawaida yake anapata hedhi siku moja kwa mfano, ndo kawaida hapati zaidi, ndo kawaida yake ni hiyo. Au anapata hedhi siku 2, basi huyu kwake itakuwa ni hedhi, kwa sababu huyu ni kawaida yake. Nini kitu exception. Somo lakini mwanamke ambaye kwamba anapata hedhi kawaida mara yake kupata siku 2, siku moja, hii itakuwa si hedhi. Umefahamiana eh? Lakini nini maana ya kwamba hii si hedhi? Nini maana yake? Nini maana ya kwamba hii si hedhi? Ile ambayo kwamba chini ya siku 2, chini ya siku 3, na ile ambayo kwamba zaidi ya siku 10. Maana yake ni kwamba lau mwanamke tuseme imemjia hedhi au damu ya hedhi akapata siku moja mbili, kwa hivyo akaacha kufunga na kusali. Kufunga taban inafahamika, lakini akaacha kusali, halafu damu ikastop, akapata akasafika, akaendelea usafi. Kwa hivyo huyu siku 2 zake zile atazilipa sala zake, kwa sababu zile siku hazikuwa hedhi. Tumefahamiana? Ndio maana kwamba siku 2 si hedhi, siku moja si hedhi, ndio maana yake ni hiyo. Isipokuwa, narudia tena, isipokuwa mtu ambaye kwamba kawaida yake ni hiyo, hapati zaidi ya siku moja, hapati zaidi ya siku 2, huyu yeye wanaviona wamempa exception kwamba yeye ataweza, yeye atachukulia kwamba hiyo ndio hedhi yake. Halafu jambo la nne au sijui kama la tano na kwenda tumia sijui la ngapi haya, ambalo kwamba katika Sheikh hapa pia ni muhimu vile vile, na baadhi ya mambo haya nimekuandikieni lengo kwa Kiingereza, kitabu kinatoka karibu, shakipeleka matba, shakipeleka katika press kichapishwe, karibu kitatoka, wanaotaka watasema. Ni kitabu kidogo tu, nafanya ni page 32 tu au 30 na kidogo. Wanaotaka watazungumza haya. Sheikh Khalili kajibu mambo mengine, kazungumzia mule mambo ya hedhi na janaba na nifasi. Kwa hivyo, je, mwanamke atahesabu vipi siku? Yaani siku yako kamili, kwamba leo wewe siku zako ni 3, siku zako ni 4, siku zako ni 5, utahesabu vipi? Je, utahesabu kwa mfano mwanamke kapata hedhi sasa hivi mpaka jua likitua itakuwa ni siku moja tayari. Halafu kwa jua kutua pale mpaka kesho jua kutua tena itakuwa ni ya pili. Kauli moja ni hiyo eh. Wengine wanahesabu hivyo. Kama mfano apata hedhi asubuhi mpaka jua likitua ni siku. Lakini Qutbul Aimma rahmatullahi ta'ala alayhi, katika wanavyuoni kubwa wa kibadhi walikuwa katika nchi za Algeria, yeye ana uoni mwingine, na uoni wake ndio ambao kwamba Sheikh Khalili kaupasisha, na natarajia maulama wengine vile vile wa sasa hivi. Yeye anaona kwamba siku utahesabu kwa masaa ndio kauli sahihi, yaani masaa 24. Kapata hedhi leo saa 9:30 jioni, Kiswahili nasema Kiswahili saa 9:30 jioni mpaka kesho saa 9:30 siku moja, mpaka kesho kutwa saa 9, mpaka siku inayofuata tena huko saa 9:30 Siku ya pili, wahaluma jarra. Kwa hivyo uhesabu ambao kwamba ni sahihi ni huo, mwanamke atahesabu siku zake kuanzia saa mpaka saa, so kutua jua. Ingawa kauli kutua jua pia ipo, si kwamba haipo, lakini hiyo ndio kauli ambayo kwamba ina logic, inaingia akilini, na ndio kwamba Sheikh wetu Al-Khalili anayotolea fatwa. Halafu baada ya hapo tena Sheikh, tutakwenda kidogo kidogo, Naam, kataja kitu gani? Naam, masala ya kusubiri sasa, al-intidhar. Sijui mko pamoja na mimi inshallah, nimekurekodieni vile vile hapa, nimekurekodieni. Mkimaliza mtapata clip vile vile, mtapata kujikumbusha. Kwa mchokisahau mtajikumbusha katika clip. Kuna kitu al-intidhar, kusubiri katika hedhi. Yani mtu mwanamke siku zake ni 5, lakini mara hii baada ya siku 5 imeendelea. Tumefahamiana eh? Vipi sasa, atasubiri au hatasubiri? Kuna wengine wanaona mwanamke akifika siku zake ishamalizika siku, ada yake anaijua mwenyewe kama siku zake ni 5, siku zake ni 6 au ngapi, baada ya hapo hasubiri tena, damu ikitoka atakoga tu. Watu wengine wanaona hivyo. Kama Imam Ibn Baraka katika wanavyuoni wakubwa wa awali wa hapa Omani, na wengine wana kauli hiyo vile vile, na wengine wanaona hapana, atasubiri. Na hii kauli imepokewa kutoka Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, umefahamiana kutoka Ibn Abbas, na ndiyo ambayo kwamba Samahat Sheikh Al-Khalili pia anatolea fatwa kwamba anasema hapana, atasubiri mtu ikiwa baada ya kufika siku zake ikawa hedhi bado inatoka, ikawa damu bado inatoka. Na kusubiri huku atasubiri vipi? Atasubiri siku 2. Baada ya siku 2 ikiwa damu inaendelea kutoka atakoga, hata kama inaendelea kutoka atakoga, atasali. Yani siku zake ni 5. Mara hii damu baada ya siku 5 imeendelea, 6, 7, 8 inaendelea tu, basi atasubiri siku 6 mpaka 7. Baada ya 7 atakoga, atakoga na atasali. Mfahamiana eh? Lakini kuna sharti tusije kusahau kwamba yule mtu isije ikawa siku zake za hedhi za kawaida ni 9, huyu hatasubiri siku 2, atasubiri siku 1. Mfahamiana? Kwa sababu baada ukihesabu siku 2 itakuwa ni siku 11 zimezidi hapo. Na mwisho wa hedhi ni siku ngapi? Siku 10. Kwa hivyo siku zake kama zilikuwa ni 9, atasubiri siku ya kwanza ya 10 ile damu haijazuia, basi siku ya 11 atakoga, atasali. Lakini kwa chini ya hapo huko nyuma atasubiri siku ngapi? Atasubiri siku 2. Halikadhalika ikiwa siku zake ni 10, zikifika atakoga, atasali, hata damu ikiendelea, kwa sababu mwisho wa hedhi ni siku 10. Lakini si kwamba kuna kusubiri damu tu, kuna kusubiri vile vile tawabi damu, mambo ambayo kwamba yanafuata baada ya damu. Kuna kudra, kuna sufra, kuna taria au tharia, kuna alaka, kuna jafaf, mambo matano ambayo kwamba pia anaweza kutokea mwanamke. Yani kudra, maji machafu machafu inatoka baada ya maji machafu machafu kama mfano udongo udongo nakuja hivi, umefahamiana eh? Au sufura, maji pia machafu machafu yanapiga manjano manjano, pengine amechanganyika na damu kidogo. Au tharia, wanasema wana tafsiri tofauti. Ni kama asema ni kitu kimekuja kukosha kusafisha ile damu ya hedhi, lakini pia ni uchafu uchafu vile vile unatoka. Au mtu ambaye kwamba katoka pande la damu tu, pande la damu baada ya hedhi likatoka pande la damu basi, au mapande ya damu katoka toka. Au ikawa mwanamke kwa kawaida yake anaposafika, kusafika kwake yeye ni kutoka maji meupe. Manake hii ni aina moja kusafika, ongeza kutoka maji meupe, al-qassa al-bayda. Lakini mara hii hakutoka damu nyeupe, kaja kusafika kwa mpango mwingine, kaja kusafika kwa nini? Kwa kukauka tu, kwamba pamekuwa pale pale pamekuwa dry. Mfahamu eh? Hizi ni tawabi. Je, zina hukumu gani? Pia wanakhtalifiana, lakini hukumu ambayo kwamba mimi nakutajieni kile ambacho kwamba kinatendewa kazi na ambacho kwamba mashaikh wetu sasa hivi wanatolea fatwa.
Ni kwamba vitu hivi hukumu yake ni hukumu ya hali iliyokuwa kabla. Yaani mwanamke kapata hedhi, baada ya hedhi tu ikaja ile maji machafu machafu pale pale, kabla kuona tuhuru, kuona usafi. Maji machafu machafu haya hukumu yake itakuwa ni hedhi, lakini atasubiri kwa muda siku moja, tofauti na ile damu kule. Kule damu ilipoendelea baada ya siku zake kumalizika alisubiri siku mbili. Vitu hivi atasubiri siku ngapi? Siku moja, masaa 24. Mfahamiane? Baada hapo iko hajasafika, basi atakoga, atasali. Lakini vitu hivi hivi ikiwa vimetoka katika wakati ambao kwamba hakuwa na hedhi huku nyuma, yaani alikuwa yuko msafi, mara akaja akajiona katoka vitu hivi, akatoka maji machafu machafu, yaani kama nilivyokutajieni hizo. Hivi hukumu yake hapa ni tohara. Umefahamiana eh? Yaani vitu hivi hukumu yake ni hukumu ya hali iliyokuwa kabla yake. Kabla yake kulikuwa na damu ya hedhi, itakuwa hukumu ya hedhi. Kusubiri kwake siku moja, masaa 24. Kabla yake ilikuwa hakuna hedhi, hakuna hedhi, kwa hivyo itakuwa hukumu yake si hedhi vitu hivi. Ataendelea kukoga na ataendelea kusali na kufunga kama kawaida. Basi atajisafisha tu zile sehemu ambazo kwamba zimetoka vitu hivyo, basi atatia udhu, atasali. Kuna masala nyingine hapa, lakini kwanza leo nafikiri tuishie hapo. Inshallah tukijaliwa hina zima wiki inayofuata tutakwenda katika masala ya at-tulu' wan-nuzul na sharti zake, na kuna mengi, kitabu kikubwa hichi eh? Lakini nimehisi nilipokiangalia nikaona mtapata faida nyingi katika hichi kitabu hususan kwa naye. Kwa hivyo tutakwenda kwa mujibu hichi kitabu kilivyo mpaka leo hapa naona nisimame sasa hivi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa kuna maswali inshallah mtauliza. Mimi nilikuwa napenda kwamba maswali muandike, kwa sababu nilipenda haya maswali pia nayo yemo kama katika rekodi, lakini labda itachukua wakati hiyo. Haya basi naifunga rekodi. Anataka kuuliza kwa mdomo atauliza, anataka kuandika ataandika.